Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Machakos County. Maelfu ya wananchi watazamaji wangu tayari wameanza maandamano yao kuelekea kwenye ofisi za gavana Wavinya Ndeti, kama vile ambavyo walikuwa wamepanga hapo jana. Leo walikuwa wanataka kuoccupy Machakos County baada ya zile dhulma, mateso na manyanyaso ambazo zimekuwa zikifanyiwa comedian Summy Kioko. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu ya wananchi wakizidi kumiminika kule Machakos County ili kuelekea kwenye ofisi ya gavana Wavinya Ndeti, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia muweze kusubscribe ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Machakos County baada ya zile vuta ni kuvute ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kati ya comedian Summy Kioko na gavana Wavinya Ndeti. Kwa kweli watazamaji wangu, Summy Kioko amekuwa akitafuta haki kwa kipindi kirefu baada ya kumfanyia kazi Wavinya Ndeti ama serikali ya kaunti ya Machakos bila kupata haki yake ama bila kupata malipo. Siku zimesonga, miezi imesonga na hakuna juhudi zozote ambazo zinaonekana kufanywa na county government ya Machakos ili kumlipa pesa zake. Hapo jana watazamaji wangu, tuliona vile ambavyo Summy Kioko alifanyiwa, akavurugwa, akabebwa, akaenda akatupwa, na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, Summy Kioko anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi. Hata matibabu yenyewe watazamaji wangu hakuyapata kule Machakos County, alikuwa anazungushwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na hapo jana usiku ndio alifikishwa kule jijini Nairobi ambako anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Kwa hivyo nao wananchi watazamaji wangu walijawa na hasira na wakaamua kusimama na comedian Summy Kioko kuhakikisha kwamba amepata haki yake ama amepata pesa zake. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Machakos County uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa pale kwenye ofisi ya gavana Wavinya Ndeti, kwa sababu hajui ni lipi ambalo atalifanya endapo au wananchi wataingia kwenye ofisi yake siku ya leo. Kabla sijaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nijua watu wamechoka. All they need is payment. And Madam Governor, today is on a Friday. We are giving you until Monday. Failure to that, personally, me starting with my own family, I want to direct all my family members, friends, relatives, and all people who claim to be my good friends. On Tuesday, very early in the morning, we will head to Machakos. Chukueni matresi zenyu, chukueni vitu zenyu za nyumba, chukueni kila kitu. And I want to tell the governor of Machakos, clear the Machakos County headquarters offices. That will be our next home. We will not get out of there until we are paid ama mtupatie uniforms zetu. Sisi tumechoka kuwabembeleza. We are simping out here. We are begging. Watu wana beg. Na wasikia mpaka kwa sauti zao. Mama, mama, mama. Wale watu over 100 people out there begging. Watu watabeg mpaka lini? Mimi familia yangu, and I want to request wale watu wote wako Machakos and Kenya at large. You've been following our story for the longest. I want you to stand with us for this time. Not only the business people of Machakos, the young people, women, mothers, and everybody. Personally, I'll mobilize people from my community, people who have always depended on my sweat. They come, we go to Machakos. So on Tuesday, Madam Governor, if you don't listen to us, expect Summy Kioko, the entire family, and these contractors, and everybody who has suffered in the hands of Machakos to come to that county. We will sleep there. We will spend the whole day, not only the whole day, we will spend the whole night there. We will sleep kwa barabara kama watu hawana makwao. Enough is enough. Those people who are waiting us outside there, those are goons. You, the media, you've experienced what we call intimidation right on your faces. Those people outside there waiting for us, we want to tell them we are not fearing. Sisi sasa hatuwaogopi. Sasa pia tumewabembeleza kutosha. We are going outside there. We are going to meet them. We see what is the worst that can happen. Thank you so much, the media.
Mumeshika Summy Kioko, tunasikia mumemweka mahali munampiga vita kwa sababu alienda peaceful maandamano kuitisha haki yake after amesupply uniform zinavaliwa na huyo mama gavana wenyu.
Pole.
Surely Wavinya Ndeti, you're not ashamed of yourself.
Anafinywa nini?
Si Summy Kioko ameenda kunini kuitisha do zake.
Anafinywa ndeti.
Wakamshikia hapo nje ya maofisi. Tunasikia amewekwa kwa sub county office juu ya Athi River anapigwa mavita. You are the women that are embarrassing women leadership in this country. Mnafanya sasa hata 2027 hatutapatiwa kura juu mko huku mna terrorize watu. Alafu Nakuru, tuko huku Nakuru na town inakaa sijui fani ya Kisu. Wewe.
I think yesterday, Summy Kioko, and it is very sad story. That is being owed, yes, in hospital, is being owed 18 million.
Yeah, he's currently in hospital.
In fact, 19 million of supplying uniform to Machakos.
19. To Machakos County.
You saw he was being grafted. By the way, out of 1,000 ways to die, I saw there's a program somewhere in some TV.
Yeah, it is.
I think one of them is working or doing a tender for counties.
Yeah.
Because you can imagine somebody like Summy Kioko, and that is one person. You saw another one in Kisii, a contractor removing all the clothes.
Yes.
I can confirm to you this report in this financial year 2024-2025, the counties owe our businessmen and women who are being killed slowly by depression, their resources, their property, 32.3 billion. Pending bill.
But yeah.
So these people are suffering. But when you go to COB, control of budget, you go to, you saw, for example, the control of budget and many others, you will find out that the counties make what you call financial requisitions to pay some of these pending bills. But they do what we call voiding of payments, where I take the money to pay you, but end up paying city because it's politically correct.
Yes.
And that is what is happening in Machakos.
When, for example, you engage Honorable Wavinya Ndeti of Machakos, what does she say about pending bills?
Yes. No, he says we have committed, we have budgeted, and that is why we have noted that most of the counties need to pay their pending bills. You know, like Wavinya Ndeti, the other day you saw her buying milk and branding his face on the milk. And you know, the issue of pictorial in property issue. They were willing, and I can confirm to you, most of the people are being paid in Machakos.
Okay.
And I suspect Summy Kioko might not be.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kwa kweli wananchi wamejawa na hasira na wako tayari kusimama na mwenzao, wako tayari kusimama na Summy Kioko the comedian ambaye amekuwa akitafuta haki bila kuipata. Kimya kinazidi kutanda kutoka kwenye county government ya Machakos, hawaonekani kujali kabisa kuhusiana na kumlipa Summy Kioko pesa zake. Sasa hapo jana, watazamaji wangu, Summy Kioko pamoja na familia yake walikuwa wameenda kutafuta haki kwenye ofisi za gavana Wavinya Ndeti, lakini ghafla tuliona matukio ambayo yalitokea pale, akabebwa, hatujui ni nini ambacho alienda kufanyiwa, alidhulumiwa, aliteswa na hatimaye akajipata akipokea matibabu hospitalini. Wewe mtazamaji wangu, kama uko kule Machakos County, sijui hali iko namna gani sasa hivi. Je, wananchi wanazidi kujitokeza, hali iko namna gani? Na watazamaji wangu, sidhani ya kwamba ni watu wa Machakos County peke yake wanaandamana siku ya leo. Hapana, pia watu kutoka kule jijini Nairobi, wale supporters wa Summy Kioko kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya kupitia kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wamesema ya kwamba wako tayari kujitokeza siku ya leo ili kusimama na Summy Kioko kuhakikisha kwamba amepata pesa zake, amepata haki. Wewe mtazamaji, kama uko pale ground, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section vile hali ilivyo sasa hivi. Je, maofisa wa polisi wanazidi kukita kambi? Kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa ama kuna hali ya utulivu? Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.